Ah.
Yanga yako umeionaje siku ya leo? Unaitazamaje Yanga yako kwenye mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji, umeionaje?
Yanga tamu. Yaani unaposema Yanga bingwa, ukisema Yanga umeionaje wewe sema Yanga bingwa. Sisi tulitangulia FA.
Angata mchungu.
Tulie basi, tulie dawa ingie.
Ah, nishatulia.
Sisi tulitangulia FA. Tukawaambia ndugu zangu jipigeni pigeni njooni, wamekuja. Umeona? Na sisi tu kama vile shughuli tushaimaliza. Mayele tukumleta kuwa mfungaji bora. Tumemleta kutupa ndoo, sisi tuna mwani. Tuna miaka 4 hatujachukua kombe. Kwa hiyo sisi wale Mayele, wao wacha mkabe Mayele, wao kapiga mbundo hapa na Mbagala. Yaani goli uwanja wa Taifa la Mbagala shuti lile. Refa angekuwa msemaji wao Ahmed Ally lile goli.
Yeah.
Angeita kati.
Eh.
Simba kiufupi ni kwamba waache watusindikize. Unajua hii kupunguza spidi yetu ni kwamba na wao wapata morali kwamba ubingwa wanaweza kuupata, lakini ubingwa wasahau, wanachoweza kufanya labda kuliba tu lile kombe basi.
Sasa bwana leo mlikamia bwana, mlikuwa mna jinsi, lazima muondoke na ushindi.
Amna, yani maana kikosi kipana tumekionyesha leo. Umeona kikosi kilichoanza, no Aucho, no Bangala, no problem. Au kuona mjomba. Football inapigwa na wazawa, uwanja kama ule unaweka wazawa. Ambundo kapiga goli ambalo Kibu mpaka anakufa hawezi kufunga. Ile bunduki. Wanatuambia nini hawa?
Mayele hajatetema leo, Mayele.
Mayele tumemetaba kwa kasi moja tu, sisi tuna mwani na kombe. Yaani wanachojisahau wao. BOCCO na goli 2 msimu, waongei, wanaongea Mayele kwa goli 12. Umeona? Mugalu mpaka leo ana goli hata moja. Wao wasemi, wao wana goli 12 ya Mayele tu.
Bana, mimi nataka nimuulize mimi mwenyewe kitu kimoja. Njoo, njoo, njoo nikuulize.
Sijamaliza.
Aoni kwa nini?
Ngoja nikuulize, ngoja nimuulize. Ngoja nimuulize sasa.
Hawaone BOCCO kama goli 2.
Ngoja nimuulize.
Hawaoni Mugalu ana goli. Hawaoni.
Aoni.
Wao wanamuona Mayele.
Kocha wako kafanya hesabu leo.
Wao
Wana Mayele,
Kocha wako kafanya hesabu.
Mayele ya goli 12.
Mimi namuuliza kocha wake kafanya leo.
Mayele ya goli 12. Pesa ya goli 5.
Oya, yala kikosi kipana.
Saido ya goli 5. Wao hawaoni.
Aoni.
Yaani wao wamekaa kimya tu kusema Mayele, Mayele, Mayele. Yaani Mayele kama kashakuwa kama maji vile.
Eh bana.
Usipoyanywa utayaoga. Usipoyaoga Dodoma sasa kama Mayele leo. Shughuli imekuwaje?
Wakapiga mahesabu kama muenda mngemdondosha alama ili wao wapate kidogo aueni.
Ndoto za alinacha hizo. Yaani ni sawa mimi yote kwa Balesa. Yaani haiwezekani kabisa. Yaani mimi nifikie nitakuwa na hela lakini sio kumfikia Balesa.
Wakasema kama mko mshaanza kupata pressure.
Pressure ya nini? Tumeleta utani, walikuwa washapotea mjini. Sare tatu wameanza kuja wajipa moyo, tunaombea nini? Sisi tuache kombe hili. Yaani wanachoweza ni kitu kimoja tu, kuliiba tu. Yaani kuliiba tu.
Walikuwa wanachachafya lakini.
Yaani ndio tumetaka upinzani. Umeona sasa wametokeza, wametoka vichakani, wametoka vichakani huko wamekuja kuja kunini?
Nataka nimjibu mtani.
Kuja kututia mwani. Umeona sasa hivi wapo. Mwanzo walikuwa hamna, wakati pointi ziko 12. Ulikuwa wewe ni mshabiki wa Simba akiongelea ubingwa. Baada ya kwa pointi 8 umeleta hamasa ya ubingwa. Ubingwa umekuwa mtamu sasa hizi. Sasa hizi wana FIFA. Maana umesikia mjomba? Kuna kimoja iko mchezaji kapumzishwa, huku chini wanasema wanamtakia kila la heri. Sasa unampumzishaje? Mchezaji unampumzisha, hapo huku chini unamtakia kila la heri.
Jeuri tunayo babu, analipwa anakula.
Oya, walikuwa wanasemaga sisi chuo cha soka.
Hatuoni kama jeuri hiyo.
Chuo cha soka sasa kahitimu sasa. Baada ya kuhitimu university unaenda wapi? Kwa kawaida mfumo wa elimu, ukihitimu university unaenda wapi? Kufanya kazi. Kwa hiyo alienda chuoni kahitimu. Basi mengine inshallah tuseme.
Ule. Sawa, at least kwa inaweza ikacheza mpaka dakika 90 nini ile kukimbiza sana, lakini sasa hivi naona kama inapoa.
Yanga inapoa.
Inapoa baada ya dakika fulani hivi. Unajua yangu kimzoea zile dakika 45 za mwanzo. Ukija kumpatana 25 hapa, sawa. Pala anakuwa kasha shuka pumzi yani. Yaani kuanzia timu nzima inakuwa imeshuka pumzi.
Bana, mnaenda kucheza nao kwenye FA Cup nusu finali, unazungumziaje dhidi ya Yanga? Mmewafuata wenyewe nusu finali.
Yanga hawezi kutoka ile game. Hawezi kutoka. Kwa mpira kama huu. Wewe angalia hata Dodoma mwenyewe. Dakika 45 hizi za pili alivyojikamatia. Mpaka watu wenyewe wale muona ameanza kuna muda hivi wanalala anapoteza muda. Sasa nategemea kwamba huyu Yanga ambao hii hata kwenye finali ya Azamu atatoka. Simwachi. Simwachi. Lazima nimkande vizuri tu.
Achomoki.
Achomoki hii game, hawezi kuchomoka.
Jeuli hiyo inaitwa wapi jeuli hiyo?
Bro, kwanza jana umeangalia game? Jana umeangalia game?
Ndio.
Umeona mpira uliopigwa ule. Sasa hivi hata ningesema nini? Hata yale madogo, kwa sababu kuna kipindi mlikuwa wao, watani zangu walikuwa wanasema oh, mara bwana asipokuwepo Chama nini Simba iperform vizuri, asipokuwepo sijui nani Morrison. Sasa hivi nishampigia mwanangu pande. Na anasema sijui akienda upande wa pili anaweza kufika robo finali, tutaona. Au sio bwana? Hivyo yani.
Kwa Simba hii unaona mbali zaidi.
Bro, sasa hivi unajua mpira sasa hivi uko live.
Kombe la FA la kwenu.
Mpira uko live, hadi sio mpira kwamba labda mtu anakuhadisia. Mpira unaonekana sasa hivi kama mtu anaona mpira kwa macho, hata usipoenda uwanjani utaona kwenye kideo hivyo yani.
Nini ambacho unaambia mashabiki wa Simba, unawaambia nini?
Hii niwaambia kwamba ile kombe ile bado jamaa hajachukua jini kindoki hapa. Sasa bado hajachukua. Ndio maana mpaka sasa hivi yani yupo anaweweseka. Kwanza viongozi wake, mashabiki, au sio bwana, mpaka timu yenyewe imeweweseka. Umeona mpaka sasa hivi yule mwana wa hivi ile haipo tena. Umeona?
Imepotea.
Sidhani kama mwana Yanga mpaka sasa hivi anafurahia kile kinachoendelea kwa Mayele. Sidhani yani. Wewe hata kibongo bongo sasa hivi kumepoa. Kwa sababu ile hata zile goli akata wale nani unana anafunga Ambundo, umemwona? Mwana kwamba labda akamchukua nini mwana tukashangilie, akaushe. Akawa anasubirisha, akawa anasubiri goli yake kwamba nikifunga hapa na mimi at least ananga shaisahau hii sasa hivi. Shaisahau.
Atetemi tena.
Atetemi tena, yani hii ya kupiga hii haipo tena. Hiyo ya baki historia. Na yule mimi nakwambia hawe mfungaji bora. Hawezi kuwa mfungaji bora yule kwenye ligi hii. Ndio ile biashara ishaisha pale kwenye zile 12 zile. Kashakwamia pale pale, aongezi tena goli.
Shukrani sana.
Sasa.